Nimetoka kushuhudia harusi ya rafiki yangu afungisha ndoa, na ukijua ukizingatia huu mwezi tunaendea ni kwenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Oh, yeah.
Sasa we shehe umeitwa ufungishe ndoa, baada ya ufungishe ndoa kihalali, mbwa wewe unaanza kuleta maneno yako.
Songo, mbona wewe?
He? Umefungisha ndoa ime bwana, yeye kuanzia leo Mungu ame sijui nini na nini, imeisha na nini, kazi imeisha mapya haya. Mkiachana mwachane kwa wema, hiyo inatokana na nini tena?
Songa libala.
Inatokana na nini? Niambie shehe, inatokana na nini hiyo kauli inatoka?
Songo, mbona
Unamtaka mke wa mwenzako, umealikwa bwana shehe, tufungishe ndoa, soma dua pale, Mungu amepokea, sijui na nini na nini, umesoma dua zako pale halali freshi, Mwenyezi Mungu bado unanukia pale, napiga vigelegele, nendeni maisha mapya.
Mbona wewe? Songa libala. Oh, yeah.
Tena ukitaka kuongeza neno zuri zuri tena, jamani, kuachana dhambi,
Songo, mbona wewe?
Ukiachana motoni au hata dumu. Wewe unakuja oh, mkitaka kuachana mwachane kwa wema. Wewe shehe, mbona tia ruksa harusi ya mwenzako? Unamtaka mke wake, waachane ili mchukue.
Kasongo yeye.
Una maana gani kumwambia hivyo shehe?
Mbona wewe? Songa libala.
Oya.
Oh, yeah.
Nikuite kwenye harusi yangu udadadeki, nikuite kwenye harusi yangu funge kauli hii.